Wanatafuta sababu, hususan ni mama Hasani, kwa sababu mwisho wa siku yeye kashaika chuki kwa sababu Latifa anataka kuolewa.
Mm. Mm. Mm.
Fine, kwa sababu ule pia ni mjukuu wake. Kwa hiyo mimi nitoke nikapigane nimchukue mjukuu wake.
Mm.
Unamjua mama Hasani, yeye ni mambo yake katika mambo ya kishirikina. Mtoto nimemchukua, kamtengenezea bomu huku kwangu.
Pia mdau mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida, tukiwa na mwendelezo wa series na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri katika channel yetu. This time tuko na mama yake na Latifa hapa. Jambo kubwa tunalotaka kulizungumzia hapa ni kuhusiana na mtoto wa Latifa ambaye aliweza kutolewa nyumbani kwa Latifa na kupelekwa kwa mama Hasani ambaye ni mama yake mkwe. Na shida kubwa sio kupelekwa kule, wala shida kubwa sio mtoto kuishi kule. Shida kubwa ni uwezo wa mama yake na Hasani. Tunamfahamu ni mtu ambaye ana imani sana za shirikina na si mtu ambaye ni mzuri sana kuweza kukaa na mtoto. Na inakumbukwa vizuri mwanzo ni moja kati ya watu ambaye aliweza kuwaletea kashikashi watoto mpaka akataka kuweza kumtoa kafara, lakini this time amerejeshewa tena mjukuu wake aweze kuishi naye. Hilo ndilo ambalo limetutia ukakasi, tukaamua kuja kwa mtu mzima mwenzie hapa tuweze kuzungumza kidogo. Mama, habari?
Salama.
Habari ya kwako?
Ah, safi.
Uzima upo mama?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ase, mama wa afya kabisa.
Buheri wa afya.
Mama bwana, nadhani tunakumbuka vizuri matukio ya nyuma ambayo yamekwisha kutokea, na tunakumbuka vizuri kuhusiana na mama Hasani ambaye ni mama mkwe mwenza huyu, mama ambaye aliweza kuzalia mkwe mwingine ambaye alishawahi kuwa mume wa mwanao. Baada ya muda kidogo bwana, mambo yalikuwa ni mengi, lakini baadaye wakafanikiwa kuweza kupata mtoto, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana kwa ule mtoto. Sasa hivi tumeambiwa tena mtoto amerudishwa tena kwa mama mkwe yule yule. Bila shaka taarifa hii unayo.
Taarifa hiyo nayo kwamba sasa hivi mtoto yuko kule kwa bibi yake mzaa baba, mtoto yuko kule.
Mm. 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 Ndio.
Kwa namna moja au nyingine, kwa upande wangu mimi ninavyoelewa, mtoto huwa hagombewi.
Mm. Mm. Mm.
Naona Kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kule nako ni nyumbani kwao, hapa pia ni nyumbani kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kule ni kwa bibi yake mzaa baba, huku kwa bibi yake mzaa mama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo malezi yote yote kule ni kwa bibi yake, hata angekuja hapa pia kaja kwa bibi yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi naona si jambo jema tukakaa tukaliangalia sana hili swala la mtoto kumgombania.
Mm. Mm.
Ndio maana tukaamua tukae kimya, tuwaangalie wanacholitaka wao, wafanye wanavyotaka wao, kwa sababu binadamu siku zote wanatafuta sababu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu ukifikiria yule mama ana mambo yake mwenyewe anayoyafanya.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku sisi tukitoka tukatafuta sababu tukamchukua ule mtoto, anaweza kuliunda la kuliunda juu ya ule mtoto.
Mm. Okay.
Mwisho wa siku atakuja kutupia lawama sisi kwamba mlimgombania mtoto.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Ndio maana mimi nikamwambia Latifa, hebu yaache kama yalivyo, waache kwanza wakae nao, mwisho wa siku watakapowafika wale watakapochoka. Kwa sababu mtoto hapa ni kwao.
Mm. Mm.
Haina shida.
Okay, sawa. Mama, bila shaka unakumbuka vyema tukio la mwanao huyu mjukuu wako, huyu mtoto wa Latifa ambaye amerudishwa kule. Kuna kipindi alitaka kutolewa kafara, unakumbuka vyema?
Nalijua.
Na unakumbuka kuna kipindi alitaka kumezwa na joka, unakumbuka vyema?
Najua.
Imekuwaje tena muweze kumrudisha kule na unajua kabisa haya mambo yote ambayo yaliweza kutokea?
Sasa unao unavyofikiria, mimi kama mimi hapa nifanye nini?
Mm.
Na ikiwa bibi mtu na baba mtu wamekazania mtoto wao wamchukue.
Mm.
Na kwa upande mmoja, upande wa pili, mimi ili swala siwezi kuliingilia sana kwa sababu yule kule ni kwao.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu mimi pia naweza nikasema mjukuu wangu namtaka, kwa sababu ndio swala tumeshaliongea, yule mama kaeka kidete.
Mm.
Ina maana mwisho wa siku akaweka chuki.
Mm.
Sasa huyu mtoto mwisho wa siku tutamuumiza mtoto ambaye ana hatia yoyote. Unaona? Ndio maana tukaamua tumwache.
Mm.
Wao si wamemtaka mtoto. Kwani kitu gani? Kwa sababu huku nyumbani si atakuja kusalimia. Kwa sababu huku ni kwa mama yake, kule ni kwa baba yake.
Mm.
Akija huku ni sawa, akienda kule ni sawa. Mimi naona hakuna kitu kibaya hapa katikati.
Mama, wewe na mwanao mnampenda kwa dhati mjukuu wenu?
Hakuna mtu ambaye hampendi mjukuu wake. Na katika hii dunia ukiona mtu anamchukia mjukuu wake ujue huyo mchawi.
Mm. Mm.
Labda niseme tu hivyo. Kwa labda kumwambia eti mtoto akakae kule, labda kwa sababu familia ile kule wamemchukua ule mtoto, labda wamemtaka ule mtoto. Sio kwamba labda eti bibi ampendi mjukuu wake. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Niende nikapigane, niende nikafanye.
Kwa hiyo
Hebu nisaidie kuhusu hilo tukio unalotaka mimi nifanye hapa.
unasema katika hii dunia ukiona mtu anamchukia mjukuu wake, huyo ni nani?
Mchawi.
Wewe ni mchawi?
Mimi sio mchawi, na ndio maana nikakwambiaje, wewe hapo kama kweli una familia, ninachokiongea hizi nadhani nakijua, na sio mimi tu, hata hili ninaloliongea naona watazamaji wote wanalijua.
Mm. Mm. Mm.
Katika hii dunia kuna watu wengine wanatafuta sababu, hususan ni Mama Hasani, kwa sababu mwisho wa siku yeye kashaeka chuki kwa sababu Latifa anataka kuolewa.
Mm. Mm. Mm.
Fine, kwa sababu ule pia ni mjukuu wake. Kwa hiyo mimi nitoke nikapigane nimchukue mjukuu wake?
Mm.
Unamjua Mama Hasani, yeye ni mambo yake katika mambo ya kishirikina. Mtoto nimemchukua, kamtengenezea bomu huku kwangu, likalipuka, sijaonekana Mama Latifa mimi mbaya, namchukia mjukuu wake.
Yeah.
Kwa sababu lazima atatupia lawama kwangu, kwa sababu si nimemng'ang'ania.
Mm. Mm.
Ili mradi bora liishe, isiwe shida.
Mm. Mm.
Tumwache huyo mtoto akue kwa heri.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Ndio maana tukasemaje, muache, kwa sababu kule pia sio polini, ni kwa baba yake. Kama baba mzazi ataruhusu mwanae mabaya amkute kwa mamake mzazi, atakuwa Hasani mpumbavu, kwa sababu kule ajenda polini kwa baba yake mzazi, yuko baba yake na bibi yake. Kwa sababu hata atakapokuja huku pia kaja kwa bibi yake.
Mm.
Unaona, kwa kuna ubaya gani mtoto kamgombea? Mtoto agombaniwi bwana.
Na ikitokea sasa mtoto amempata mabaya, mtafanyaje?
Umesema ikitokea, lakini haijotokea.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu hiyo kauli mimi naomba kwanza iepushe, unaosema likitokea.
Mm.
Tusipende kutanguliza yaja yaliyo bado.
Mm.
Mimi naikanusha hiyo kauli yako na alitompata chochote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ila si unajua huwa yanatokea.
Yakishatokea sasa, kwa sababu bado hajatokea.
Mm.
Kwa usitangulize kitu.
Mm.
Ina maana kutengeneza kitu, maana unakikusudia. Ndio maana unaambiwa kauli ni ile kauli ile inaumba.
Unafahamu Unafahamu methali inasema, tuna msemo unasema tuna tahadhari kabla ya hatari.
Unajua mimi wewe mwandishi, unajua sikuelewi eh?
Mm.
Unajua sikuelewi kwa sababu gani?
Mm.
Wewe kama wewe unataka sisi tufanyeje upande huko?
Mm.
Twende tukapigane, tuende mahakamani, tunamtaka ule mtoto au tufanyeje?
Mimi ingekuwa ni amri yangu, nisingeruhusu mtoto aende.
Mama yake mwenyewe anasemaje swala la mtoto?
Mamake ni mwanao pia. Kwa hiyo mamake ingetakiwa amsikilize mamake pia.
Maamuzi yametokea hivyo kwa sababu mimi pia nimekaa na mwanangu nikaambiaje Latifa mtoto agombani, kwa sababu Mama Hasani kama Mama Hasani, nadhani nyinyi wenyewe mnamjua tabia za Mama Hasani.
Na
Sijui umenielewa? Unajua mtu kuna kipindi unaamua kufanya kitu, so labda unapenda kumnusuru yule mtu. Ndio maana tukasema kwanza ili tuliache. Kwa sababu tutakapoweka paniki na ugomvi juu ya huyo mtoto, Mama Hasani anaweza akafanya kitu kibaya juu ya yule mtoto.
Mm.
Wewe unafikiri tunafuata nini? Mwisho wa siku atasema tukose wote. Nani katoka kapata hasara?
Saizi nimeelewa. Kumbe wewe ndio ulimshauri vile Latifa.
Wewe unafikiri nani atapata hasara? Kwa vitu vingine unavyovifanya sio kama eti unataka, kwa sababu ya kumnusuru yule mtoto. Kwa sababu Mama Hasani akili yana na yeye kashaendekeza maana mambo yake ya Freemason. Mwisho sisi tumemgombania yule mtoto, labda mambo yamefika atasema si huyu mtoto basi tunagombana, haya bora tukose wote.
Mm.
Nini kinaendelea?
Mm.
Hasara ya nani? Kwa sababu hashindwi kufanya hivyo. Ikiwa mtu linakunywa midamu ya watu, anashindwa kumtoa yule mtoto.
Sawa, kwa hiyo mm. Hapana.
Kwa hiyo ndio maana tukasemaje, hebu kwanza tukae tuangalie. Kwa sababu ule mtoto kibaya zaidi ninachopenda mimi, hajamzuia labda kutokuja kuja kwetu kutusalimia.
Mm.
Tukimtaka mtoto mama yake ataenda, atamsabai, kama atakuja huku atakuja, atarudi kwao.
Mm.
Mimi naona hapo hakuna ubaya kwa sababu.
Mm.
Kwa hiyo tukisema tuweke ile nini nini, atutengenezi kitu, mwisho wa siku tutabomoa na mwisho wa siku tutajuta. Kwa vitu vingine inabidi tutumie busara kumwepusha umalaika wa watu.
Na kwa busara ni kumwacha mtoto kule.
Bora akae kule, kwa sababu tutakapokuja kumgombania tutamuumiza huyu mtoto wa watu ambaye hana hatia yoyote.
Mm. Ase. Haya, sawa. Kama ukipewa nafasi ya kuweza kuzungumza labda neno la mwisho kuhusiana kwa Mama Hasani juu ya huyu mtoto ungemwambiaje?
Mimi ninachomwambia kama Mama Hasani, kwa sababu wewe ni bibi, huyo mtoto hapo hayuko polini, maana yuko kwako.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ndio umemng'ang'ania huyo mtoto.
Mm.
Ina maana sisi kama sisi, familia nzima ya Mama Latifa, sisi macho yetu mawili yote tunakuangalia wewe.
Mm. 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 Mm.
Nini kinaendelea huyo mtoto? So labda kwa sababu eti tumesema tunakupa tu mtoto, labda tunakupa, lakini macho yetu yote mawili sisi tunakuangalia wewe juu ya huyo mtoto.
Mm. Mm. Ah.
Unaona?
Mm.
Isipokuwa tu tumekaa hatutaki zile complicated.
Mm.
Maana mwisho wa siku tufanye tu mambo yaishe, mambo yasiwe mengi.
Ah.
Unajua eh?
Mm.
Maana mwisho wa siku tunawapa vitu watu faida ambao hawana umuhimu wote, mnanufaisha tu kwa mambo yenu.
Okay.
Unaona eh? Sisi kama sisi tumetulia tu, tunamwangalia huyo mtoto. Mimi kama mimi bibi nimekaa namwangalia mtoto kwa macho mawili, hata mama yake pia anamwangalia mtoto kwa macho mawili, kwa sababu wao ulifanya vile kumkomoa Latifa.
Mm.
Lakini kwa upande mmoja au upande wa pili hujamkomoa, huko pia ni kwao. Kwa sababu hata kama wewe utachukua jukumu la kumuumiza huyo mtoto, hutomkomoa tu Latifa, mwanao pia utakuwa umemkomoa, kwa sababu huyo pia ni damu ya Hasani.
Okay. Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri mamangu, nimekuelewa vizuri. Okay. Kwa sasa hivi basi hatuna mengi zaidi ya kuweza kuongea, ni kwamba endelee kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notifications. See you the next time.